Day long.
Hatari.
Kesho bwana mascot wako, kesho kutwa Jumapili, mascot wako pale.
Kesho kutwa Jumapili hiyo.
Na mimi nitatamani kumuona mascot wa Jemedari Saidi.
Jumapili imejaa.
Maana Babra ametuambia mascot wa Mo atakuwepo pale, lakini mimi ningetamani kuwaona pia mascot wa Jemedari Saidi,
Na mjadala ndio uko hapo unajua. Eh.
Yaani mascot wa Mo, sielewa
mascot unakuwa yeah, unakuwa mkaragosi fulani umevaa hivi alafu wanazunguka mle ndani, wanaburudisha wale.
Rafiki wa Mo.
au ndo wa Simba au wao ni wa Mo peke yake?
Wanaleta raha. Wa Mo, yani Mo kaja nao, si Mo ndio kaja na style hiyo bwana, wewe unataka nini?
Ushaambiwa rafiki wa Mo, sio rafiki wa Simba.
Rafiki wa Mo. Na ukimtaja Mo, Mo ndio Simba bwana. Wewe Jemedari vipi bwana?
No, ngoja Maulid kwanza kidogo.
Mo ndio Simba.
Twende sawa, no.
Yaani hutaki hilo kwanza au?
Mimi nataka kukwambia utake
Issue sio kutaka, twende
Eh.
usitake wewe.
sawa sawa.
Twende sawa sawa vipi bwana?
Yaani ninachokisema ni kwamba hivi vikaragosi ni vitu ambavyo tunaiga kutoka kwa
Ndio. Kule
Kwa
wenzetu wa Bongo.
wenzetu.
wenzetu ya.
Sawa, sawa.
Na kwenye klabu ya mpira hivi vikaragosi vipo, vinakuwepo ili kuhamasisha washabiki au wanachama wa klabu husika.
Ndio. Ndio. Twaib.
Na niliwahi kuona siku moja, nafikiri mwaka jana, aliyekuwa mchezaji wa Arsenal Mesut Ozil alijitolea kumlipa yule kikaragosi, yule jamaa alikuwa amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu, baada ya Arsenal kuwa wameamua kusitisha kulipa baadhi ya wafanyakazi kwenye uwanja wa Emirates, ikiwemo yule kikaragosi ambaye kwa muda mrefu alikuwa amewapa raha wachezaji.
Ndio. Pale Arsenal pale. Akiwemo huyu kikaragosi wao. Anawapa raha.
Ozil japokuwa alikuwa hachezi wakati ule, akasema kwa kipindi hiki chote kigumu mimi nimejitolea kumlipa huyu mtu mshahara wake ule asiondolewe, aendelee kufanya yale majukumu yake, kwa sababu alikuwa anayafanya majukumu ya klabu ya Arsenal, sio ya mtu mmoja labda mwenye hisa nyingi kwenye klabu ya Arsenal, kwa sababu Arsenal na yenyewe ni klabu ambayo imeuzwa hisa,
Nitamlipa asiondolewe. Kutufurahisha.
Stan Kroenke.
sawa? Wala hayuko pale kwa ajili ya Stan Kroenke. Manchester United wana mascot wao kule, na wala hayuko pale kwa ajili ya Glazer, wala
Fred the Red. Joel Glazer ndo mtoto mkubwa ambaye anasimamia sana.
yuko pale kwa ajili ya Manchester United. Kwa hiyo ukiniambia kwamba tutawaona mascot wa Mo, ndo napata wasiwasi sasa. Mascot wa Mo au mascot wa Simba Sports Club?
Ye Mo, na Mo ndio mwekezaji wa Simba.
Simba Sports Club.
Mo ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba. Kwa unapomtaja Mo, unamtofautiaje na Simba?
Kabisa.
Simba Sports Club.
Unamtofautisha.
Mimi nadhani ndo nimesikia kwamba kuna sehemu pameandikwa Friends of Mo, sio? Ni rafiki wa Mo.
Ndio.
Mimi kama ningekuwa na au kwa mawazo yangu, kwa maoni yangu, nadhani ingekuwa nzuri zaidi kama ikiwa marafiki wa Simba.
Ule nani?
Usimuondolee mtu haki yake bwana ya kuwa na marafiki.
Mimi
Uwanja wa Bunju unaitwaje? Tunarudi huko huko.
Mo Arena.
kwangu hicho
Kuna Mo hapo.
Usimchagulie mtu marafiki Jemedari.
kitu kwa mfano
Ningependa kupata taarifa na I don't know, labda itabidi tumtafute Babra tumuulize.
Eh.
Ningependa kupata taarifa kwamba hizi naming rights zinakwenda bure bure tu au Simba kuna hela ambazo wanalipwa, because Mo is a brand. Tunaiona Mo ni brand ambayo ipo kwenye sabuni kwa mfano kama hii ambayo ipo kwenye jezi ya Simba nyuma pale kuna more this, more that, more, it's all good.
Kwenye jezi.
Mimi hizi naming rights, kwa sababu tunaona uwanja wa Etihad kwa mfano, Man City, even though kulikuwa na mushkeli kidogo ambao ndio uliwasababishia matatizo kwenye mambo ya financial fair play pale, kwa sababu basically wamiliki wa Man City ndio wao wao wamiliki wa kampuni ya Etihad. Lakini tukienda kwa mlolongo ulionyooka, Etihad wanailipa Man City hela kwa kuweka uwanja wao pale.
Sasa unajuaje kwamba Mo
Ndo maana nataka taarifa.
Ndo nataka kujua, ndio maana nauliza.
Lakini sasa ukirudi kwenye jezi, mfano tu umetaja hapo kuna baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye jezi. Tunarudi kule kule. Kwenye jezi wanafaidika Simba ama hawafaidiki?
Mimi nafahamu kwamba kuna baadhi ya
Au pia kwenye jezi.
kwenye jezi kuna vitu wanafaidika navyo. Of course kuna wale ambao ni wadhamini rasmi wa klabu ambao waliorodheshwa na
Na Mo anailipa Simba kila mwezi milioni 200 kama sikosei na kitu.
Au ni wakubwa, yes, wanafaidika.
kwa hizo product ambazo zimeainishwa
Kwa hizo products kwenye jezi.
yaani zote kila product
tayari.
Sasa hii
milioni 200.
Kwa ule udhamini wa kuweka na nini?
Yaani
Yaani zile zote zile maanake zikihesabika ziko nyingi zile, kwa hiyo zile
ziko kama 8 hivi sijui
unajua Kitenge,
zote milioni 200.
7 hivi, yeah.
inawezekana tukaonekana kama vile umesema kwamba nongwa yani.